Basi kama tunavyofahamu, leo ni siku maalumu ambayo kanisa la Tanzania limeitenga kwa ajili ya kuombea haki na amani katika nchi yetu. Baadhi ya watu wanauliza, kwani nyie Wakatoliki mna shida gani nyie? Kwani mmeona nchi yetu haikuna haki? Kwani mmeona nchi yetu haina amani? Kimantiki, huwezi ukafikiri jambo ambalo halipo. Huwezi ukafikiri jambo ambalo halipo. Lakini Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo lacha. Sawa, twaweza kusema tuna haki ya amani, lakini tunayo mifano ya nchi katika Afrika. Mfano mzuri nchi Libya. Libya chini ya Muammar Gaddafi, wananchi wa Libya walipata kila kitu bure. Walipata kila kitu bure. Libya ya Gaddafi iko wapi sasa? Sasa hivi pamejaa mateso, mahangaiko na mauaji. Lakini wakati wa Gaddafi wa Libya walipata kila kitu, maana yani elimu, si kitu gani, na watu walipewa pesa bure. Lakini Marekani kaona hawa jamaa wanafaidi sana hawa. Oh, wanasema si anatafuta si haki za binadamu, matokeo yake akamuua Gaddafi. Je, Libya iko wapi? Pamejaa mateso na mahangaiko. Marekani karudi zake kule katulia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunasema haki imejaa, amani imejaa, tujihadhari. Kuna watu wanakosa usingizi basi kwa sababu ya haki na amani ambayo ipo Tanzania. Sasa sisi tufanye nini? Tujihadhari. Ndio maana tunasali tukiomba Mungu atusaidie ili amani kuwepo na haki na amani na idumu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini basi kwa sababu pia tuna uchaguzi mkuu ujao, ni wajibu wa kusali na kuomba Mungu atusaidie ili kusudi chaguzi uwe wa haki na amani. Kila Mtanzania awe na haki ya kuchaguliwa na kuchagua, na kura yake ifanye kazi iliyokusudiwa. Kwa sababu unasikia wakati mwingine, oh, kura zimeibiwa. Sidhani kama hao ni wenda wazimu walioibua maswali ya namna hiyo, kwa sababu huwezi ukafikiri jambo ambalo halipo. Huo ni ukweli. Ndio maana tumetenga tuombe Mungu atusaidie ili kusudi pawepo na amani ya kweli na haki ya kweli. Pasipo amani hakuna maendeleo. Kama hakuna haki hakuna amani. Ndio maana nchi kama Kongo wana rasilimali nyingi, lakini hakuna maendeleo kwa sababu wanapigana kila siku. Kule hawezi kula chakula ikakaa tumboni, mara mibomu inalipuka, mara risasi anapigwa. Sasa hatutaki hali yetu iwe kama ndio maana tunaomba aendelee kutufunika ili nchi yetu iwe na haki na amani. Tufanye kazi kwa uhuru, tule chakula kikae tumboni, naona tulale usingizi mtamu. Kuna watu Tanzania hawajawahi kusikia mlio wa bunduki wala wa bomu. Sasa tunataka hiyo hivyo hivyo. Ndio maana tunasali kwamba Mungu atusaidie ili nchi yetu pawepo na haki, pawepo na amani, kwamba kila mmoja apate kila anachostahili, lakini pia wepo na utulivu na utangamano wa kijamii katika nchi yetu. Ndio maana tumeitenga siku ya leo kwa ajili ya kuombea vitu hivyo. Sasa baada ya misa tutafanya maandalizi kwa ajili ya kumweka Yesu wa Ekaristi, lakini basi tutakuwa na sala tafakari, sala tafakari, pia kutakuwa na maungamo. Ni siku ya kufunga. Ndio maana leo siku yetu tunashinda hapa kanisani mpaka saa 12 jioni. Sasa kina mama, lakini mlipaswa mfanye maandalizi pia mapema kule nyumbani. Ndio. Ndio maana jimbo la Moshi kuna msiba fulani ulipaswa kwenda kule uzikwe leo, wakawaambia leo ni siku ya kitaifa, kwa hiyo ratiba zenu pelekeni juma lijalo. Kwa hiyo hata misa ya kumwaga tutafanya Jumatatu, Jumanne, Jumatatu tunasafiri jioni kwenda Moshi kuzika kule. Wanaheshimu ratiba ya kitaifa. Kwa hiyo na sisi tutumie nafasi hii tusali hapa leo mliopata kwa ni nyumbani kwetu. Tusali na kuomba. Tunapasa parokia nzima. Sawa, dharura zipo, shida zipo. Unaona lazima tutimize hayo, lakini basi mawazo yetu hata kama ukiwa nyumbani kwako, wale ambao hawakuweza kufika kanisani wasali kwa ajili ya kuomba amani na haki ya nchi yetu, ili kusudi tuweze kwenda pamoja kama wa Tanzania. Na maaskofu amesema leo ni siku ya Wakatoliki, lakini pia watu wote wenye mapenzi mema. Maana tunawalika hata wasiokuwa Wakatoliki, hata wa dini nyingine waje tusali pamoja, sababu Tanzania ni nchi yetu Na ni kwa ajili yetu tunasali haya. Sasa wakati tunafanya maandalizi, naomba, nadhani kwaya zipo au sio? Kwaya zipo. Sasa wakati tunafanya maandalizi, naomba wanakwaya muimbe nyimbo za amani, sawa? Na nyimbo za kuombea amani, eh? Naona, eh? Kwa hiyo wakati tunafanya maandalizi ya kumweka Yesu Ekaristi hapa, baadaye tutamleta hapa na kuendelea na ibada yetu, tafakari na sala kama tulivyopewa katika ratiba.